Miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita.
Kwa majina naitwa Bahati Kaindi, ni mchumi wa jiji la Tanga na ni msimamizi wa idara ya mipango na uratibu. Kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutuwezesha fedha nyingi kutoka serikali kuu kwa maana ya utekelezaji wa miradi yetu ya elimu awali na msingi, sekondari, afya na miradi mingine ya uwekezaji. Kwa ujumla, kwa fedha zote zinazokuwa tumefanyia bajeti kwa mwaka wa fedha husika, fedha zote zinafika kwa wakati, na mara nyingi mama amejitahidi kuleta fedha nyingi zaidi ya nje ya bajeti. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha 23/24 mama ametuletea bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza 2024. Fedha hizo watu wanaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa hiyo miradi, kwa ujenzi wa madarasa, ukamilishaji wa matundu ya vyoo pamoja na nyumba za watumishi. Aidha, kwenye sekta ya afya tumeweza kupokea almost milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwenye vituo vya afya. Ile milioni 500 ni kwa ajili ya vifaa tiba katika hospitali ya jiji. Pia milioni 100 kwa ajili ya vifaa tiba katika zahanati zetu mpya 6. Pia tumeweza kupata milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Kiruku. Katika utekelezaji wa miaka hii mitatu ya Mama Samia, kwa kweli wananchi wameweza kupata miradi mingi, wameweza kupandisha kipato cha mtu mmoja mmoja kwa maana ya kupata ajira na maeneo mengine. Pia kwa jiji la Tanga tumeweza tulipata wafadhili kwa sababu ya uwepo wa Mheshimiwa Rais. Tumeweza kufanya ukarabati wa Jamhuri Park ambayo ni Forodhani. Hiyo Forodhani inafanana na ile Forodhani ya Zanzibar. Na hiyo imeweza kufanikisha kupata ajira kwa vijana wetu kama almost wako 50 pale, wana meza zao kwa ajili ya chakula cha usiku. Na eneo hilo linafanya kazi usiku, usiku na mchana. Kwa hiyo ni ajira tosha kwa wananchi wetu wa jiji la Tanga. Kwenye uwezeshaji wa wananchi mmoja mmoja tumeweza kupata kutoka mapato ndani, mpaka kufikia mwezi Disemba tulikuwa tumeshakusanya milioni 742 kwa ajili ya mikopo ambayo ni 10%. Na hiyo tunasubiri agizo tu la viongozi wetu wa juu kwamba mikopo tuanze kutoa ili wananchi waweze kupewa mikopo hiyo, wakiwemo wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa jiji la Tanga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maendeleo anayoweza kutufanyia na juhudi zake, na tunaahidi sisi kama viongozi tutasimamia ipasavyo.